Katika kilio na kicheko,
Miaka 20 yenye mamlaka. Umetubeba.
tulipoanguka, umetuinua juu.
Ni miaka 20 ya uwepo wa kituo hiki cha Cg Fm hapa mkoani Tabora na ukanda wa magharibi wa nchi, tukihudumu kama moja ya media kubwa zinazotoa habari katika ukanda wa magharibi.
Miaka 20
Na tunapoelekea kuadhimisha miaka 20, ni wakati wa kukumbuka njia tulizopita. Wanasema hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Yawezekana Cg Fm ilianza majaribio ya kutake off miaka kadhaa nyuma kabla ya hiyo 20 tunayosema, lakini miaka 20 tunazungumzia miaka 20 ya professionalism, kituo bora cha matangazo hapa ukanda wa magharibi Tanzania, na miongoni mwa watu walioitoa huko ilipokuwa kuanza kazi kama kituo bora kabisa cha habari ni pamoja na meneja wa kwanza kabisa wa kituo hiki Bwana Job Chimwaga, ambaye leo atatusimulia kidogo kuhusiana na kile ambacho unakifahamu kuhusiana na safari hii ya miaka 20 ya Cg Fm. Bwana, karibu sana.
Asante sana na hongereni.
Asante sana.
Miaka 20 sio haba.
Si haba, misingi ulijenga wewe, tukupe hongera, maana unasema nyumba ni msingi.
Naam. Naam. Asante sana. Asante.
Unafika hapa Cg Fm mwaka 2004, ulikuwa unatoka wapi?
Kipindi hicho mimi nilikuwa natoka Dar es Salaam baada ya kumaliza tu chuo, diploma yangu nilipomaliza, nafikiria sasa niende wapi. Licha ya kwamba nilikuwa nimeshafanya kwenye magazeti, kipindi kile kulikuwa kuna gazeti la Leo, nilifanikiwa kufanya nalo kama miezi mitatu, nikafanya vile vile na kwenye vituo vichache vya redio miezi michache tu, lakini baadaye nikasema nirudi nyumbani Tabora. Kwa sababu nilisikia Bwana Charles George anafungua redio. Kakangu akaniambia, bwana njoo Tabora, kuna redio huko, rafiki yangu fundi mwenzangu anaifungua. Basi mimi nikaachana na zile harakati za Dar es Salaam, rasmi nikaja Tabora, na alipofika hapa akaniunganisha na mzee Charles, na pale pale akaniambia basi mimi kwa mikono miwili, kwa sababu nafahamiana na kaka yako, tumefanya naye kazi muda mrefu, mimi nakukabidhi kituo, karibu sana Cg FM. Ndio ikawa mara yangu ya kwanza tunaingia kwenye studio za CG hapa Tabora.
Na ukaanza moja kwa moja kama meneja wa kituo.
Yes, na nakumbuka kweli, nashukuru mzee Chale aliniamini sana, pengine labda kwa professional, lakini kwa utulivu mimi ni mtulivu muda mrefu, na journalism unajua naipenda. Naipenda muda mrefu sana. Kwa hiyo nilipofika tu hapa alinikabidhi kituo, nilikutana na baadhi ya watangazaji ambao walinipokea.
Mlikuwa wangapi wakati ule mnaanza?
Kipindi kile nakumbuka nilimkuta Dula, alikuwa anajitambulisha sana na anafahamika hapa mjini kama Dula K, lakini nilimkuta Mamdogo ambao jina lake la serikali ni Lydia Mtoba. Nilikutana na kina Jiram, Johari Ramadhani, lakini akina Anton Philip Makoye APM naye walinipokea miaka hiyo akiwa ndio fundi mitambo wetu mkubwa sana hapa. Yeah. Ilikuwa wanafanya, sio walikuwa wanafanya vibaya, pengine labda ni kwa sababu haikuwa ni professional kabisa, lakini walikuwa wanafanya kitu ambacho msikilizaji akiwa nje alikuwa anajua kabisa hiki ni kituo cha radio. Kwa hiyo nilipofika hapo nikapewa majukumu yangu kwamba nikatambulishwa sasa kwa stafu, huyu ndo atakuwa meneja na atasimamia maeneo haya na haya na haya. Kwa hiyo kitokeo cha pale tukaanza kufanya kazi. Yeah.
Wakati huo mlikuwa Cg Fm kwa nasikika wapi?
Kipindi hicho tulikuwa tufiki mbali, na nakumbuka kipindi hicho kulikuwa hakuna hizi radio nyingine, kwa mfano hizi ambazo zinatangaza kutoka mikoa mingine. Kwa hapa mkoani tulikuwa tuna radio mbili tu, tulikuwepo sisi na wenzetu wa Voice of Tabora. Na sisi tulikuwa tufiki mbali, nakumbuka walikuwa wanatukebehi, wanasema radio ambayo inaishia mwisho wa mlima, yani tunajua tuko karibu na ng'ambo.
Na mlima kazi hiyo.
Radio inaishia ambayo inasikika tu chini ya uvungu, lakini ilikuwa inatuumiza kama watangazaji tukiwa ndani ya studio, kwa sababu tukitoka mtu anasema wale ndio watangazaji wa CG. Lakini tulivyokuwa tunakebehiwa na wengine tulitiana moyo. Mimi nilichowaambia wenzangu kikubwa ambacho kitatusaidia ni kutengeneza maudhui mazuri. Kwa hiyo mara nyingi nilipokuwa nikikaa na staff nawaambia jamani, iwe isiwe, tuhakikishe tunafanya maudhui mazuri. Hapo hapo tunapoishia kusikilizwa, Basi wale ambao wanatusikiliza tuwalishe kitu kizuri kwenye masikio yao. Kwa hiyo tuliandaa vipindi ambavyo kwa kweli pamoja na kwamba tulikuwa tufiki mbali, lakini vilikuwa vinatupa watu wengi wanatusikiliza.
Mm.
Tulikuwa tufiki mbali kwa kweli.
Bila shaka kama ambavyo mlivyokuwa hamfiki mbali, pia mlikuwa wachache.
Yeah.
Vifaa mlivyokuwa mnatumia vipi?
Kwa vifaa kwa kweli nina picha yangu moja ningekuja nayo, lakini kwa kweli tulikuwa tuna vifaa duni sana.
Mm.
Nimeingia CG miaka hivi karibuni, nasema kwa kweli miaka 20 nimepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu kuna vituo vingine wamekaa zaidi ya miaka 30 lakini hawajafikia hatua ambayo mmefikia.
Mm.
Nakumbuka kipindi kile studio zetu tulikuwa tuna vyumba viwili.
Mm.
Chumba kimoja kilikuwa ni studio ambayo tulikuwa ndio wote tunaingia huko, kidogo tu kilikuwa kinaingia viti nafikiri havizidi viti vitatu.
Mm.
Lakini chumba kingine kilikuwa ni chumba ambacho kinakaa transmitter. Kwa sababu transmitter yetu ilikuwa vyote vinafanyika hapa hapa.
Mm.
Tulikuwa hatuna mnara mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kinafanyika chumba kile kidogo pale, vinamalizika humo ndani. Na ndani ya kile chumba cha transmitter, kwa sababu tulikuwa tuna AC, tulikuwa tunalazimika kuwasha feni saa 24, kwa sababu ilifika mahali mkurugenzi akasema hatutazima kituo, kwa sababu mwanzo nilikuta wanazima ikifika saa 6 usiku.
Mm. Mm.
Kwa sababu kulikuwa hamna mtu ambaye anaweza akasimamia ile feni, je, usiku wote itakuwa inapoza transmitter.
Mm.
Lakini nilipofika nikasema hapana, tunaweza tukapeana shift. Kwa hiyo kulikuwa kuna feni ambayo inapuliza ile transmitter saa 20, na wakati mwingine tulikuwa tunamwambia mkurugenzi mjaribu kuongeza nguvu tufike mbali, akiongeza nguvu tunakuwa kama tumei-overload.
Saa 24. Mm.
Kwa hiyo inakata kwa sababu inakuwa imehit.
Mhm.
Tunampigia mkurugenzi, bana imezima, kina Antonio wanakuja wanairudisha tena pale pale, tunaendelea na kazi. Studio tulikuwa tuna chumba kidogo, tulikuwa tuweze kutumia feni kwa sababu kelele zingeweza kusikika kwenye mic.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ukiingia mlango utakuwa wazi. Nakumbuka kuna DJ wangu mmoja alikuwa anaitwa Fataki, Clemens Mvumali.
Mhm.
Alikuwa anapiga sana burudani za Kongo.
Mm.
Kwa ile joto alikuwa akiingia ni atavua shati, ataanza kujipepea. Basi nyie huko nje mnapata burudani, lakini siri ya mtungi sisi tulikuwa tunaijua ambao tuko ndani.
Eh, yeye anapata tabu. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna vifaa duni.
Mm.
Nakumbuka kila mtu alikuwa na mkoba wake wa CD.
Mm.
Ili uje ufanye kipindi ni lazima utengeneze mkoba wa CD. Na tunamshukuru sana Dula, kipindi kile alikuwa na huo uzoefu.
Mhm.
Alikuwa anajua Job anafanya vipindi labda vya, mimi nilikuwa nafanya vipindi vya usiku, Power of Love, nasoma taarifa habari na kusoma salamu. Kwa hiyo alikuwa ananitengenezea compilation ya nyimbo zile za usiku, ninabaki na mkoba wangu.
Nyimbo zinazohusiana, okay. Mm.
Yeye alikuwa anafanya labda zile deki.
Mlikuwa mnatumia deki hizi.
Tulikuwa tuna deki mbili na zile deki bahati mbaya zilishakufa ile mechanism ya kutoa automatic.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima uvute kwa nguvu, mlango ukikwama, CD yako ime scratch utaifuta, utaplay. Wakati mwingine inaweza ikawa uko on air, CD ika scratch ikazima.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na hizo changamoto.
Mm. Mm.
Lakini katika hayo yote hakuna hata siku moja tulikata tamaa. Tulikuwa tuna maiki mbili tu.
Mm. Mm.
Wakati mwingine mgeni akija ilikuwa inalazimika ukiongea unatafuta namna unamsogezea. Tulikuwa tunapata wakati mgumu sana, hasa tulipokuwa tunapata labda wageni zaidi ya watatu wanne wanaokuja kufanya interview ndani ya studio yetu.
Mm. Eh, mm. Siku hizi utangazaji wa kisasa umekuwa ukihusianisha sana maoni ya wananchi, sauti za wananchi, jumbe na simu. Nyakati zile ilikuwa
Kipindi kile tulikuwa tunatumia kadi za salamu.
mm.
Na mara nyingi kama kuna mtu alikuwa na ujumbe wake mahususi alikuwa atauandika kwenye kadi ya salamu, kwa sababu ndicho hicho tu pekee ambacho kilikuwa kinatusaidia.
Mm.
Na tulikuwa lakini na line ambayo ilikuwa inafanya kazi, line ya simu, nakumbuka ilikuwa ni ya mtandao wa Airtel, ambayo hiyo ilikuwa ni kwa uchache sana, ilikuwa inatumika tu muda ule unapokuwa unasoma kadi, labda siku una kadi chache, unaona sasa imebaki muda wa ziada, hebu niruhusu simu.
Mhm. Mm.
Ndio pale unaweza ukapokea simu. Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kucontrol ile simu kwa sababu ilikuwa inapigwa moja kwa moja unaipeleka hewani. Hakuna sehemu labda ambapo ulikuwa inaweza ikapigwa ikapokelewa, labda yule mtu akaiassess kabla ya kuiruhusu kuja studio na wewe studio ukairuhusu kwenda hewani.
Mhm.
Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunakutana na changamoto kwa sababu unaweza kukuta mtu labda ana jambo lake analipeleka moja kwa moja na wewe unakuta huna namna ya kuweza kulizuia.
Mm. Mm.
Unakutana na lundo la kadi nyingi, zaidi ya 700.
Mm. Kulikuwa kuna senta ya kununulia kadi.
Kulikuwa kuna center pale ilipokuwa CG Traders, ndio ilikuwa sehemu ya mauzo ya kadi.
Mhm.
Kwa hiyo ikifika saa 10 kama unajua una Zamu yako kusoma kadi ambayo inaanza saa 1:30, saa 10 natakiwa uwe pale CG Traders.
Mm. Mm. Mm.
Unahakiki kadi zako zote, unazikusanya, unatembea kwa mguu kutoka CG Traders mpaka hapa.
Mm. Mpaka huku National.
Kwa sababu kipindi kile meneja, mimi nilipewa baiskeli peke yangu, ndio nilikuwa usafiri wangu, huu ndio usafiri wa meneja, mountain bike.
Ndio. Wa meneja.
Kwa hiyo hamna mtu mwingine alikuwa na, walikuwa wanatembea kwa miguu.
Alikuwa ana usafiri. Mm.
Yoyote ukitoka nyumbani kuja hapa kwenda kuchukua kadi usiku, ukimaliza kipindi utarudi kwa miguu. Yeah.
Na ni kusema kwamba moja ya vipindi pendwa kabisa kilikuwa ni hicho cha Salama, ama ni kipindi gani kingine ambacho unasema hiki kilipendwa sana?
Okay, kipindi kweli kipindi cha salamu kilikuwa kinapendwa kwa sababu mtu aliyetuma, aliyenunua kadi alitamani sana wale aliowasalimia wasikike, na wale waliosalimiwa walitamani sana wajisikie kwenye redio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kilikuwa kina wasikilizaji, tunaamini walikuwa ni wengi kwa sababu kadi zilikuwa zinanunuliwa kwa wingi. Lakini kipindi kingine ambacho walikuwa wanakipenda sana, tulikuwa tuna kipindi cha uchambuzi wa magazeti, tulikuwa tunakiita Magazeti Magazetini, chenyewe kilikuwa ni asubuhi kabla ya hivi vipindi vingine mlivyokuwa navyo.
Mm. Mm.
Lakini tulikuwa tuna kipindi ambacho tulikianzisha mwisho wa wiki, kilikuwa kinaitwa Yaliyojiri Wiki Hii, ambacho kilikuwa kunakusanya matukio yote ya wiki.
Mm.
Alafu siku ya Jumapili tunayatoa kwa muktasari, kilikuwa kinaitwa Yaliyojiri Wiki.
Mm.
Kilikuwa kina wasikilizaji wengi.
Mm.
Lakini kipindi ambacho kwa kweli kiliwavutia wengi nyakati za usiku ni Power of Love.
Power of Love.
Kipindi hicho akiwa Johari na Lydia Mtoba, yani kilikuwa kina watu ambao wakiingia kwenye kile kipindi, kwa sababu tulikuwa tunazamu siku hiyo, utaona wasikilizaji ni wengi sana, yani ni wengi sana.
Mm. Mm. Ni wengi. Na umezungumza vyema hapo sana vipindi kadha wa kadha mlivyokuwa navyo. Umetaja magazeti. Wakati ule mlikuwa mnafanyaje kupata magazeti ama yanasomwa ya siku mbili tatu?
Kwa kweli kipindi kile tulikuwa tunasoma gazeti la juzi, ndio tulikuwa tunalisoma leo, kwa sababu yalikuwa yanafika kwa kuchelewa, tulikuwa hatuna namna ya kuyapata kupitia mitandao ya kijamii.
Oh, okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunasoma hivyo hivyo, yani isionekane kipindi kimepita tu.
Mm.
Kwa hiyo habari za juzi mtu alikuwa anazipata leo, lakini watu walikuwa wanaridhika.
Mm.
Kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, sasa tunaboreshaje?
Mm.
Umeona? Tunaboreshaje? Kwa hiyo hiyo hatukuwa tuko current sana.
Wewe kama meneja wa kituo uliyekuwa umeaminiwa na Mzee Chale wakati ule, ukiupima mchango wako unaona wewe wa miaka 5 ulisukuma gurudumu la kuipeleka mahala fulani CG?
Kwa kweli mimi nashukuru, naona nilisukuma CG tukaiweka kwenye eneo fulani ambalo watu wakaiamini CG.
Mm. Mm.
Yaani ilikuwa ukifika mahali mtu unafurahi kujitambulisha, mimi nafanya kazi Cg Fm Radio.
Mm.
Licha ya kwamba mambo mengine, changamoto nyingine ndogo ndogo zilikuwa zinakuwepo, lakini kila mtu alikuwa anafanya kazi kwa passion. Na mimi nashukuru kwa kweli kwa kipindi kile watu tuliwasogeza watu wengi.
Mm. Uliajiri wafanyakazi wapya?
Yes, kipindi kile tuliajiri wafanyakazi. Nakumbuka mimi nilipokuwepo walikuja wafanyakazi wasiozidi kama 9 hivi.
Mm.
Wengi tuliwapokea wakija field, lakini nilikuwa najitahidi sana kwenye kuwabana, kuhakikisha kwamba natamani tuenende hivi.
Mm. Mm.
Wengine walikuwa wanaona Job anatubana sana, lakini mwisho wa siku kuna radio zilikuwa zinatoka nje kuja kutafuta watangazaji CG.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukamwandaa mtu mkakaa naye ukamtengeneza vizuri, mwisho wa siku unashangaa amechukuliwa na radio nyingine. Kwa sababu tulijengeana misingi ya kuwaaminisha watu kwamba sisi tunao uwezo wa kufanya kile ambacho wasikilizaji au msikilizaji anakihitaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri kabisa tu nilijitahidi kuitoa CG sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana hata kuondoka kwangu mimi sikuondoka kwa ugomvi.
Mm.
Ilifika muda nikapata tu sehemu nyingine, nikaagana vizuri na staff wenzangu pamoja na mkurugenzi, na ndio maana mpaka leo CG ni marafiki na siwezi kuisema vibaya, bado naona ni nyumbani, nikifika nafurahi, tunabadilishana mawazo na kufurahi.
Mm. Mm. Nini ambacho kinakuvutia na unajisikia fahari miaka 20 baadaye leo?
Yaani hatua mliofikia najaribu kuifananisha na vituo vingine, wangeweza kutumia muda mrefu sana.
Mm.
Kwa mtu ambaye anaiona CG ya sasa hivi anaweza kufikiri ndipo mlipoanzia hapo.
Mm.
Kwa mtu ambaye pengine hajawahi kuingia ndani ya studio za CG anaweza kafikiri hawa ndio wameanzia hapa, lakini tulipoanzia na mlipo sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana.
Mm. Mm.
Teknolojia mmeitumia, nasema mmeitendea haki maeneo mengi.
Mm.
Lakini kingine naona mko current. Kila kitu kinapotokea mnajitahidi kinakwenda kwa wakati. Lakini tunaona hata huko nje. Mimi mara nyingi asubuhi huwa ninapopeleka hata watoto wangu shule, ukipita unaona mtu ana simu anaisikiliza CG.
Mm.
Mtu ana radio ndogo, ukisikiliza unaona hii ni toni ya CG, kwa nini asisikilize radio nyingine?
Mm.
Kwa hiyo inaonekana kabisa ninyi mna kitu ambacho ni tofauti kwa wasikilizaji. Mnaweza msisikilizwe muda wote, lakini mkawa na vipindi ambavyo ni very specific.
Mm.
Mtu anasema ikifika muda huu lazima nisikilize CG.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mimi ndio inanifanya kuweza kuamini miaka 20 ambayo mnaisherehekea sasa hivi sio tu kujivunia, lakini ni namna ambavyo mmeweza kuwasogelea watu na kuwalisha kile kitu ambacho watu walitarajia kulingana na hali ya mkoa ilivyo na wilaya na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ametubeba miaka 20 bila ya shaka, bila msingi wa Job Chimwaga, meneja wa kwanza kabisa wa kituo hiki cha CGFM, labda leo tungekuwa hatupo hapa. Kama angeliangusha gari hili kitambo 2004, tusingekuwa tunazungumzia miaka 20 ya CGFM leo. Na nikushukuru sana, nimekusikia mara nyingi ukisema mmefanya, mmefanya, lakini natamani ukiseme tumefanya, kwa sababu bila wewe tusingekuwa hapa. Na bila shaka unaiona CGFM miaka 10 ijayo kama spirit hii itaendelea.
Yes, mimi naiona miaka 10 ijayo kwa sababu mmeshapanda misingi.
Mm.
Nasema mmepanda misingi kwa sababu mmewekeza. Unajua kitu cha mnapowekeza mnaiangalia kesho na kesho kutwa. Kila siku naona kuna vitu ambavyo vipya mnaviweka na watu ambao mnawaandaa ni wazuri. Wote hamwezi mkakaa nao muda wote kulingana na hitaji lenu.
Mm. Mm.
Kila mtu atakuja atafanya nafasi yake, baadaye ataondoka. Lakini msingi mimi ninauona kwa sababu huku nje mnaendelea kuwaaminisha watu. Sasa siku mkitoka nje ule mstari, watu wakikosa imani hapo mnaweza mkawapotea.
Mm. Mm.
Lakini naona kila siku inapoitwa leo mnajaribu kutengeneza misingi mizuri ya kesho.
Mm. Tunasema 20 yenye mamlaka umetubeba. Wakati ule unaanza, kauli mbiu ilikuwa nini?
Kipindi kile wakati tunaanza, kulingana na yale madongo ambayo tulikuwa tunapigwa, kuna bango letu nafikiri moja mlilikuta limeandikwa the point of no return.
Mm. Yes.
Ile tulikaa tukafikiria tukasema tulipoishia jana ndipo tutakapoamkia kesho na kuanzia pale kusonga mbele. Kwa hatutarudi nyuma.
Mm.
Tulitembea na hiyo slogan na watu walituelewa, tulijitahidi sana kuitafsiri kwa vitendo, kila mtu kwa nafasi yake. Kila mtu anapoingia kwenye kipindi alikuwa anajitahidi kuwa mbunifu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo the point of no return ilitusaidia, tukaenda nayo, tunashukuru na mkurugenzi aliipokea, tukaenda nayo vizuri. Yeah, tukaenda nayo vizuri.
Mm. Baadaye tukaja na sauti yenye mamlaka. Unaona bado tunasadifu kile tunachokisema.
Yes, kwa sababu unajua unapofanya kipindi alafu unaona kuna watu wana react huko nje, mnaona mna nafasi ya kuihudumia jamii.
Mm.
Naamini kwenye vipindi vingi ambavyo mmevifanya, mnaona lazima kuna vitu vinabadilika.
Mm.
Kwa hiyo sauti yenu inatengeneza hisia na kubadilisha mawazo ya watu huko nje. Kwa hiyo ni sauti ambayo kwa kweli na imani kila mtu akiisikia inamfungua, inamfanya anakuwa kwenye eneo fulani la kubadilika.
Mm. Anaitwa Job Chimwaga. Mimi ni Christian Edward, na hii ni miaka 20 ya kituo hiki cha matangazo CGFM, tukisema kwa pamoja 20 yenye mamlaka umetubeba. Endelea kufuatilia CGFM na CG Online TV kwa matangazo mengine zaidi, kupata historia kubwa zaidi ya kituo hiki cha CGFM.